Kwa Simba walichofeli kwa haraka haraka, Simba kocha wao ambaye tunamzungumza Selemani Matola ni kushindwa kuanza namba 9. Mimi nijiuliza kama mechi hii sio mechi ya majaribishio, unaanzaje kumtumia force namba 9 ambayo tunamzungumzia Joshua Mutale, ambapo kiasilia unamkuta Steven Desse Mukwala pamoja na Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu, wote ni namba 9 kiasili. Kwa hiyo unakuta kwa Simba kufeli kwao walijitakia wao benchi la ufundi, kwa sababu ukiwa na viungo wengi, viungo watano, namaanisha Joshua Mutale, tunamzungumzia na B Kamara ni miongoni mwa viungo ambao walicheza hapa, Maurice Abraham na Neo Maema. Unakuta ni viungo wengi ambao walikuwa wanacheza eneo la viungo. Kwa nini hakuanza na namba 9 asilia? Kwa hiyo kwa Simba tatizo ni hapo, lakini walicheza vizuri sana hususan eneo la mabeki. Nangu pamoja na Rushine Rock wameanza kutengeneza partnership nzuri sana, au tuseme uelewano mzuri, hususan na viungo wa chini ambao tulikuwa tunamuona Nabi kama anacheza hapo. Kwa hiyo unamuona kuna kitu ambacho walikuwa wanakuja kushuka chini kuchukua mpira, lakini huduma ambao walikosa namba 9 pure. Kwa Singida Black Stars, Hussein Masalanga makosa yake ni yale yale. Singida Black Stars makosa yake ni kwake, ambapo tunaona madhaifu alikuwa anafanya. Angalia ule mpira kabla ya kuja kulipunguza lango, yeye anabaki golini, ambapo magolikipa wa kisasa unawazungumzia wakina André Onana na kulikuwa na kina tunazungumzia sasa hivi ambao wanatamba sana wakina Mendy, goalkeeper wa timu ya taifa ya Senegali, wakina Alisson Becker ni magolikipa ambao wanaweza kufanya ile move kutoka golini kwenda kupunguza nafasi ya goli, lakini Hussein Masalanga alikuwa unamkuta yupo pale pale kwenye lango, unashangaa. Hata kama jina lako ni mlinda mlango, lakini unatakiwa uongeze idadi ya wachezaji uwanjani endapo mnashambuliwa.
Lakini Kantala unaweza ukatoka alafu ukazua kitu cha pekee.
Kuna timing inaitwa timing, unatakiwa ujue muda gani unatakiwa utoke na muda gani utakiwa kutoka. Kwa Azam FC, Zuberi Foba, makosa yanafanana yale ya goalkeeper Farabati kucheza mpira, lakini yeye alicheza vibaya kwa mabeki wake wawili wa kina Yoro Diaby pamoja na Landry Zuzu. Wote niliona Azam FC ni hapo, lakini eneo lingine ambao walikuwa fiti sana. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu ni eneo dogo chache sana, na katika mechi kama hizi Bravious pamoja na watu wengine hutakiwi kufanya kosa hata moja, kwa sababu timu za kutoka ukanda wa kaskazini zina ule ubora wa kugharimu. Kosa moja linaweza likamaliza mchezo wote. Angalia kosa ambalo lilifanya Simba lilimaliza mchezo na Simba kuweza kupata bao. Angalia kuna kosa ambalo alifanya Singida, angalia Sarah Belouizdad hata akija hapa na mtaji na timu kutoka ukanda wa kaskazini zina kasumba ambaye endapo zenyewe zimekutana na wewe kule awali kwao, huko wanakuja kutafuta sana. Ukumbuka
Kuna nafasi ya kufanya vizuri. Wawili wanacheza nyumbani, wawili wanasafiri.
nafasi ipo kwa sababu wameshawatazama. Kuna makocha ambao wanatumika na video analysis au uchakataji wa video kwa mpinzani. Kwa Singida wana uwezo wa kufanya vyema. Kwa Azam wanakutana na Wydad Casablanca. Azam anatakiwa avute soksi, aseme hapa tunaweza, hata kama Wydad Casablanca ipo kwenye form gani, lakini wao waseme hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kwa Singida Black Stars na wao wanaweza, kwa sababu ukiangalia hata kundi lao ni kundi ambalo unaweza kuwatabiria kuwa wanafanya vyema. Kwa Simba wanaenda kucheza na Stade Malien kutoka Mali. Mechi ya dhidi ya Esperance de Tunis walitoa 0-0 na Esperance de Tunis haikuwa nyumbani, kwa hiyo sio wabovu kivile nao. Kwa hiyo na Simba wakichakata vizuri karata zao wanaweza kupata ushindi. Young Africans na wao hivyo, baada ya kupata ushindi mechi iliyopita, itakuwa na morali zaidi kwa wao kufanya vyema kule ugenini.
Kwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Mapema zaidi Jumamosi, Yanga walicheza dhidi ya AS FAR Rabat saa 10 jioni wakishinda bao 1-0 katika uwanja wa New Amani kule visiwani Zanzibar. Bao pekee la Prince Mpumelelo Dube ambalo liliwapatia ushindi Yanga. Lakini pia Mchezo mwingine ukawa kati ya Singida Black Stars ambao walikuwa kule nchini Algeria wakiwakabili CR Belouizdad, ambapo mchezo ulitamatika kwa Singida kupoteza mabao 2-0. Mchezo wa jana Simba akiwa Benjamin Mkapa alicheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda kutoka Angola akipoteza bao 1-0, wakati Azam akiwa kule DR Congo kumenyana dhidi ya AS Maniema. Mchezo ulitamatika kwa Azam kupoteza mabao 2-0. Kinachofuata hivi sasa ni katika michezo ya pili kwa kila mmoja, mchezo wa pili ambapo kila mmoja yupo kwenye kundi la Simba akipoteza bao 1-0, Azam akipoteza 2-0, Singida akipoteza 2-0. Kwa ufupi zaidi kwa kila timu kwa sasa focus wanasema wanakwenda kwenye mchezo unaofuata. Yanga wanasafiri tayari leo, wamesafiri kuelekea nchini Algeria kuwakabili JS Kabylie, lakini pia Azam wanawasubiri Wydad Athletic kwa maana Wydad Casablanca. Simba wanasafiri kuelekea nchini Mali kuwafata Stade Malien, lakini pia Singida Black Stars wao wanasema haijaisha mpaka iishe. Kipi ambacho unakitazamia hususan ukikompea ama ukilinganisha namna ambavyo kila timu ilicheza kwa nafasi yake ambayo iliipata?
Bana, tukianzia Jumamosi, mchezo kati ya Young Africans na FAR Rabat. Young Africans kipindi cha kwanza walikuwa ni Young Africans ambao tunazungumzia wanamsoma mpinzani kwa dakika ambazo walizicheza zile 45. Walizigawa mara tatu zile dakika 45, tunazungumzia 15 zile za awali, 15 zile za pili ambacho kinakamilisha dakika 30 na 15 kile cha tatu ambayo inakamilisha 45, maana yake half time ile. Kwa Young Africans niliona kwanza walikuwa wanacheza kwa mstari mwembamba sana, compact, walikuwa karibu karibu sana kati ya
Tunaweka in general Kantala kwa sababu yani ni ile mlinganyo kwamba kile ambacho likiona kule na pengine ambapo palikuwa na udhaifu zaidi, ili isijirudie, isije ikawa mwendelezo, hususan kwa wale ambao wamepoteza. Lakini kumbuka hata Yanga ambaye alishinda, lakini bado anakwenda kucheza na mtu ambaye si wa kubeza, lakini pia ana pressure zaidi kwa sababu yeye alipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Ahly, anahitaji kurejesha matumaini. Lakini pia kila mtu anatamani asonge mbele kwenye zile timu mbili ambazo zinasonga hatua inayofuata, hususan kwenye kila kundi. Kwa hiyo kila mtu lazima anapambana kinamna yake. Hapo ndo tunakuja kulinganisha kile kilichoonekana na ambacho kinakwenda kuonekana, kwa sababu hatujui nini kitatokea kwenye michezo inayokuja.
Kwa kuzungumzia ubora wa Nigeria pamoja na udhaifu kwa ujumla, tukianzia nimeelezea Young Africans walifanikiwa kwanza ubora wao kuwa karibu karibu kimstari, ambapo waliwanyima nafasi wale viungo wa FAR Rabat ambao tulikuwa tunawazungumzia kina Harimti ambao walikabwa kwa karibu karibu sana. Kwa hiyo unakuja hata eneo la juu ambapo kuna mshambuliaji pamoja na wale viungo washambuliaji na walikuwa karibu karibu sana. Kwa hiyo kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves alifanikiwa kuwaweka Young Africans au kikosi chake kuwa karibu karibu. Lakini ndio maana zile kulikuwa na pasi za mita fupi fupi nazungumzia kwa sababu baina ya mchezaji mmoja wa Young Africans na mchezaji wa Young Africans walikuwa karibu karibu. Ndio maana Pacome alikuwa anafanya movement ambapo unaona kuna mchezaji ambaye anamkaribia mwenzake, hata kama atashindwa kuendelea mbele, unamkuta Hussein yupo nyuma, au ukiingia nao unamkuta Max Nzengeli, chini ya Max Nzengeli unamkuta Duke Abuya. Madhaifu ya Young Africans ambayo niliyagundua ni eneo tu moja tu, eneo la ushambuliaji. Bado hapajawa na ule Matumizi sahihi ya nafasi au kuwa na nidhamu kwenye nafasi ambapo unapata. Prince Mpumelelo Dube alitakiwa amalize mechi ya Young Africans na FAR Rabat dakika zile za 45 za kipindi cha kwanza, maana yake alikosa big chance tatu mpaka kipindi hicho kinaisha. Ile ya golikipa wa FAR Rabat kucheza mpira kwa kucheza maboka, lakini Prince Mpumelelo Dube akafanikiwa, lakini hakutazama nini ambacho kinaenda mbele. Kwa hiyo ukipata muda mwingine nafasi kama hiyo ipo utumie.